Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo tuko hapa na mtumishi nadhani utakuwa unamfahamu kwa sababu tumeshawahi kufanya mahojiano naye kuhusiana na vitu vingi tu ambavyo vinaendelea mitandaoni, lakini pia vile vile kuhusiana na career yake ya mziki wa Injili, nazungumzia gospel music. Atajitambulisha vizuri zaidi na tutafahamu mambo mengi ambayo amekuwa yakitrend kwanza mitandaoni katika ulimwengu wa Injili zaidi kwenye mambo ya kidini. Tunafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz alionekana katika tamasha la Christina Shusho pale Mlimani City na ikaibua maneno mengi sana huko mtandaoni. So leo tuko hapa pamoja na moja kati ya wadau wakubwa kabisa wa mambo ya Injili, atazungumza kuhusiana na hilo, lakini pia vile vile utafahamu kuhusiana na project mpya kabisa ambazo zinakuja kutoka kwake ambazo amezirelease hivi karibuni. Bwana kaka, habari ya uzima?
Ase njema sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Mambo vipi kaka?
Na namshukuru Mungu.
Ndio.
Naona mmenisurprise.
Bwana leo tumekuja moja kwa moja japokuwa huko kwenye mambo ya barber shop na nini, lakini tukaona tuje tu tuzungumze mawili matatu mtumishi. Bwana, kwanza kabisa hebu jitambulishe kwa watu ambao wanakutazama leo kwa mara ya kwanza.
Okay, naitwa BOAZ GWANKO. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Yes.
Sawa sawa. Naam, sasa Brother Boaz bwana, nataka tufahamu kwanza kabisa kuhusiana na unauonaje kwanza sasa hivi mziki wa Injili unapoelekea ukilinganisha na hapo awali zamani ilivyokuwa.
Mziki wa Injili kiukweli unakuwa, yani spidi yake ni kubwa. Yani sijui niuzungumzieje, ila kwa wafuatiliaji wazuri wa mziki wa Injili kwa hapa Tanzania wanaelewa nachokiongea. Mziki wa Injili sasa hivi umekuwa ni mkubwa sana kwa sababu waimbaji, wasikilizaji wote nguvu yao ni kubwa, unajua eh?
Ndio.
Yes, unajua unapoona waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania wanawekeza fedha nyingi sana kwenye mziki wa gospel, manake wanataka mziki wetu wa Kitanzania ukue, uwe wa kimataifa, yani hata mataifa mengine yajue kwamba Tanzania kuna waimbaji wa nyimbo za Injili. Umenielewa eh?
Sawa sawa.
Yes, kwa hiyo mziki wa Injili Tanzania unakuwa kwa kasi kubwa sana.
Sawa sawa. Naam. Moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi tumekuwa tukivishuhudia huku mitandaoni ni pamoja na ushirikiano. Kumekuwa na ushirikiano mkubwa sana kwa waimbaji wa Injili na waimbaji wa mziki wa Bongo Flava. Tumeona Harmonize alisha kushirikishwa katika nyimbo ya wakafanya Omoyo remix, lakini pia vile vile tumemwona juzi katika tamasha la Christina Shusho. Kuna issue imejitokeza, bwana Diamond Platnumz pia alialikwa pale, na huu ni mfungo wa mwezi wa Ramadhani, lakini ni kijana wa Kiislamu pia alikuwa pale. Uwepo wa Diamond katika shughuli kama ile, kwa nini asingeitwa labda mwimbaji mkubwa wa Injili aalikwe pale kwa ajili ya kuwa kama mmoja kati ya waalikwa wakubwa katika ile shughuli? Kwa nini wamemwalika msanii wa Bongo Flava hususan wa upande wa dini nyingine kama Diamond?
Diamond ni binadamu, si ndio? Yes, kwa hiyo ni mtu ambaye pia ameamua kusupport hii industry ya gospel iweze kukua kwa ukubwa. Unajua mtu ambaye anaamua kwa support kwa kurusha matangazo yenu ili ujumbe wenu uweze kufikia mataifa, sababu yule ametoa media yake. Unapomwona pale Diamond yuko nyuma, kwa sababu yuko nyuma ya media yake, sawa. Maana yake ni mtu ambaye ameamua kusupport gospel. Kwa hiyo kwa watu walioandaa ile tamasha ya Pasaka kuweza kumwalika hakuna kosa lolote.
Sawa
Yule ameamua kusupport, ameamua kuwaonyesha. Yani iko hivi, pale kulikuwa na waimbaji wa gospel, sawa. Wangeamua kuimba bila media ya Wasafi, nani angewajua? Nani angewaona? Lakini ile ilikuwa inarushwa viral, ilikuwa live. Maana yake ni namna tu Mungu alimgusa Diamond kuweza kushirikiana nao. Angeweza kukataa kama angekuwa ni mtu ambaye hataki kushikamana na haya mambo ya kigospel gospel, angeweza kukataa akaendelea na maisha yake, au akaendelea kuwasupport wenzake wa dini ya Kiislamu. Lakini kwa support watu wa gospel ni neema. Kwa hiyo nikiona watu wanaongea tofauti, huwezi kujua, lakini ni mtu ambaye ameamua kusupport tu kwa moyo mmoja. Na sisi tunampongeza sana, Mungu aendelee kumtumikia, aendelee kumtumia kwa namna nyingine zaidi ya hii. Anatusaidia sana.
sawa. Na vipi kuhusiana na kitendo ambacho amekifanya Diamond cha kusoma baadhi ya Mistari ambayo inapatikana katika Biblia. Unahisi kwamba unakizungumziaje ile issue, maana imeibua ukakasi kidogo huko mitandao?
Wapo pia Wakristo ambao wanatamani kuijua Qur'ani vizuri. Kwa hiyo kwa Diamond kuweza kusoma mistari baadhi ya Biblia ni kuendelea kumpa Mungu utukufu. Naamini pia hata yeye mwenyewe hajasoma vile kwa ajili ya utukufu wa mwanadamu. Amesoma yale maandiko matakatifu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Naamini hata hawa watu ambao wanamwongelea tofauti, sawa, siwezi kusema wanakosea, ila wanatakiwa wajue kwamba hata wao wanamuomba Mungu ambaye ndo Diamond pia anamuomba. Kwa hiyo tuendelee tu kumwombea heri Diamond, aendelee kuwa na moyo wa kuendelea kuwasupport watu tofauti tofauti, ili pia Mungu aendelee kumjazia baraka na baraka akapate kuendelea kuwasupport wengine zaidi.
Sawa sawa. Naam. Kitu kingine Brother Boaz bwana, kuna suala ambalo tumeliona pia, kuna baadhi ya watumishi wenzenu, watu wa dini, kuna mchungaji bwana ameibuka akiwa anakemea kitendo cha Diamond Platnumz kualikwa pale, na pia vile vile issue ya watu kusherehekea au kusherehesha kitendo cha Diamond kusoma mistari katika Biblia. Hiki kitu unakizungumziaje labda?
Mimi na nani ndugu nani unayeninyoa, usisahau magic. Sasa tena ungeniweka maji kabla hao waandishi wa habari hao kuna nani ingekuwa na nani sababu na wai. Yes, ungeniwekea. Niwekee magic hata sasa hivi. Kuhusiana na swali lako hilo, yule ni mtumishi wa Mungu, sawa? Ni haki yake kuzungumza vile ambavyo alizungumza na anahisi ule ni uelewa wake, sawa? Kwa hiyo kwa mimi mtumishi mwenzangu kuongea vile siwezi kumclash, lakini sisi wa Kristo hatuna milango ya kuwafungia watu ambao wanatamani kuja kupata baraka kupitia madhehebu yetu, kupitia maeneo ambayo tunaabudia sisi. Kwa hiyo yeye anaposema kwamba Diamond hakustahili kukaa katika ile meza kuweza kushirikiana na waimbaji wa nyimbo za Injili wa gospel, hatuwezi tukamsemea ubaya, lakini hajamfanyia fair Diamond Platnumz, kwa sababu ule kama nilivyozungumza mwanzo, yule ni binadamu tu, na binadamu yeyote ambaye ameumbwa na Mwenyezi Mungu ana wajibu wa kuendelea kumsifu na kumtukuza.
Sawa.
Sasa inategemea wewe unamsifu na kumtukuza kupitia lipi. Kama nilivyosema, Diamond mchango wake mkubwa ni kuwasupport wale waimbaji wa gospel ili waweze kuonekana viral, yani kimataifa.
Ndio. Sawa.
Ile ilikuwa ni live YouTube, ilikuwa ni live WASAFI TV. Manake walichokifanya wale watu, kuna watu ambao wamebarikiwa akiwa Marekani, kuna watu ambao wamebarikiwa akiwa Nigeria na mataifa mengine. Kwa hiyo naamini mimi kupitia maandiko ambayo nayasoma, Mungu hajatuumba ili tuwalaani maadui zetu. Ametuumba ili tuweze kuwaombea, kwa sababu Mungu yeye ndo anajua namna anavyoweza kugawa hukumu kwa kila kiumbe wake.
Sawa sawa. Naam. Sasa mtumishi, kitu kingine ambacho tungependa kukizungumza bwana, ukiachana na tukio zima la lililotokea Mlimani City siku ya Pasaka, kuna vitu vingi sana sasa hivi tumeviona. Mara ya mwisho tokea tulivyokuwa tunafanya mahojiano na sasa hivi kumekuwa na mabadiliko kidogo kwa upande wako, pia kwenye upande wa kazi na project ambazo umekuwa ukiziachia za upande wa Injili. Hivi karibuni bwana, tumeona kazi mpya, labda ungetueleza kwanza kazi hii ulirekodi lini na nini kinaendelea sasa hivi kwa ujumla?
Kwanza ndugu mwandishi, nakushukuru kwa sababu umeamua kuniuliza sasa kitu ambacho kinanihusu mimi. Huu wimbo wa gospel ambao nimewachia juzi unaitwa Pole Yao. Uko YouTube, nilianza kuachia video. Ni wimbo ambao nimeuandika mwaka 2017. Nikaurekodi mwaka 2018. Maana yake umekaa takriban miaka kadhaa. Video yake ndo nimetoa juzi. Sawa. Kwa hiyo nawashukuru wa Tanzania, mapokezi yamekuwa ni makubwa. Nikiangalia kwenye YouTube channel yangu watu wame comment sana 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 sana. Nawashukuru sana kwa kweli.
Naam. Umeuandika huu wimbo mwaka 2017 lakini umekuja kushutiwa video leo. Kuna changamoto gani labda ilikuwepo hapa katikati ikasababisha project ya video ikawa imechelewa kidogo?
Kwanza nimeshawahi kushuti video album nzima Mimi na nyimbo ambazo ni zaidi ya 18 ziko ndani.
So, ndio.
Lakini mtu ambaye nilishuti naye alinishuti akanikabidhi kazi, mimi sikuipenda. Kwa hiyo wanasema nilidump au niliachana nayo. Na naweza nikasema mimi sio msanii wa kwanza pia kuacha kazi ambayo umeifanya, umelipia na kila kitu. Kwa hiyo nilitaka kazi ambayo kidogo itakuwa ni bora na yenye kiwango kikubwa sana. Naamini hata wewe mwenyewe ukienda katika YouTube, ukiangalia comments za watu, utaamini kwamba kazi ambayo nimewapa sasa ni nzuri.
Ndio, ndio. Ni kweli kabisa.
Kwa sikuhitaji pia kupata negative comment. Mimi ni mtu ambaye sipendi mtu ani clash wala niseme kwamba nimefeli wakati kitu naamini ningekifanya kwa uwezo wangu ningefanikiwa. Kwa hiyo nilifanya kwa ukubwa wangu na naamini Mungu amekibariki hicho, ndio maana watu wamekipokea kwa ukubwa sana.
Sawa sawa. Na unaonaje, labda tulikuwa tunakuja huko huko kwenye mapokezi labda. Kwenye upande wa mapokezi labda wa kazi hii hapa ya Pole Yao, labda kwa watu ambao wanatazama, kwanza kabisa ungewapa story kuhusiana na wimbo huu wa Pole Yao, story ilikujaje, idea ilikuwaje, na ulikuwa umelenga nini hasa kwa watu ambao wanakufuatilia?
Wakati naandika huu wimbo, kuna magumu ambayo nilikuwa napitia mimi kama binadamu, na kwa watu ambao ni watu wanaosoma sana Biblia wataamini kwamba Mungu ana tabia kumpatia nyimbo binadamu kupitia Roho Mtakatifu.
Ndio.
Kwa hiyo kupitia yale ambayo nilikuwa napitia, nilipata uvuvio wa Roho Mtakatifu, nikapewa wimbo, nikaandika. Ule wimbo haukuwa na nia mbaya kwa watu, na wala haukuwa ni kijembe ama wenye lugha ambazo labda ni za kuwafanya watu wenyewe waone kama nimewaimbia wao. Hapana, ilikuwa tu ni vile najitia moyo mimi, lakini pia nilikuwa nawatia na watu wengine moyo ambao wamekaa nyumbani hawataki kufanya jambo lolote labda la kimafanikio, kwa sababu kuna watu wamewahi kuwanenea mabaya.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa tu ni kutoa wimbo ambao ni kuwatia moyo watu ambao wanatakiwa waendelee kupambana na wasiangalie watu wa pembeni wanawasema vipi. Ilikuwa ndo makusudi yangu makubwa. Nashukuru Mungu alinipa uchaji huo nikafanya. Na leo nyimbo imetoka, namshukuru Mungu ameipokea vizuri.
Sawa sawa. Hilo ndio swali ambalo nilikuwa nataka nikuulize, lakini kwa bahati nzuri umeshalijibu moja kwa moja, maana nataka tujue pia sababu ya kuandika wimbo wenye jina la Pole Yao. Naam, kitu kingine ni kwamba kwenye upande wa video kuna changamoto yote labda ambayo umekutana nayo?
Da, video imenitesa sana. Yaani katika video ambazo nimezifanya, hii video imenitesa sana. Kwanza ukiangalia vizuri kwenye ile video, kuna mtu alinipiga mtama. Yaani director alimuelekeza mtu kwamba huyu tunampiga mtama wenyewe kabisa, na naomba yani usifanye tofauti. Kwa mimi niliingia location nikiwa najua, yani kwenye ile scene nikiwa najua kabisa na huyu bwana atanipiga mtama kama tuna act, lakini jamaa alinipiga mtama wenyewe kabisa yani.
Sawa sawa. Sawa.
Na pale ulikuwa ni wakati wa jua kali, unajua da hapa joto lilikuwa kali sana, na tulikuwa tuko kwenye lami.
Ya, ni kweli.
Kwa hiyo nilipigwa, alafu nilikuwa niko peku, nikadondokea kwenye lami, nikatanguliza mkono, ule mkono ulichubuka na damu zikaanza kutoka pale.
Niliona. Sawa.
Yes, kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya kazi, siwezi kulaumu, lakini ni video ambayo kidogo alinipa changamoto sana.
Ndio.
Kwenye changamoto zingine ni za kawaida, vile mnaambiwa mkutane location muda fulani, video queen anakuja, video vixen tunaita, mnaita nyinyi watu wa gospel. Wale wadada ambao wanatusaidia katika kushoot baadhi ya vipengele, unakuta anatoka mbali, kwa tunaamua kumsubiria. Anafika basi tunafanya kazi vizuri na vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Changamoto zingine ni za kihela ambazo huwezi kuzikwepa. Unaenda sehemu unaambiwa ulipie 800,000 location, unaomba upunguziwe, unaambiwa punguzia kiasi fulani. Ukiona umeridhika unalipa, ukiona uridhiki basi unaacha. Kwa hiyo changamoto za location zipo. Unakuta unaenda sehemu umeipenda ukashutie, unaambiwa inabidi ulipie sehemu kiasi fulani cha fedha.
Sawa.
Maeneo mengine namshukuru Mungu, kuna ndugu wengine upande wa marafiki zangu walijitoa kwa ajili ya kutusaidia ma location bure kabisa.
Sawa sawa.
Lakini Wengine walitutoza fedha. Kwa hiyo ni changamoto za kawaida sana.
Sawa.
Namshukuru sana kaka mmoja anaitwa Sylvester.
Mm.
Namshukuru sana director wangu Palianda. Nawashukuru sana wote ambao walishiriki pale, Video Queen, Molove Manyota, na Mungu aendelee kuwabariki sana.
Mm.
So ni video kubwa kiukweli, tulipambana sana, siku tatu tuna shoot.
I see.
3 days tuko location.
Mm. Kwa ujumla, labda kwenye swala la kiasi, ukizungumzia swala la kiasi, kwa sababu watu wametazama, tumeona location, kuna location nzuri sana ambazo watu wamezitazama. Kama kuna shot fulani hivi umeshuti gorofani, kuna mazingira fulani hivi yanaonekana kabisa kwamba kama ulivyosema kwamba kuna changamoto za gharama kama hivyo. Kwa ujumla kiasi gani imekukosti video ya Pole Yao?
Da, sa nikisema nitaje kiasi, kuna wadogo zangu ambao wako nyuma, nitavunja moyo.
Mm.
Lakini pia kuna watu ambao watasema haikuwa stahili kuweza kutaja masuala ya viasi kwenye nani. So tuachane nayo masuala ya nani, watu wajue tu ni video ambayo imetumia gharama kubwa.
Ndio.
Yes, vitu vingine inakuwa ni biashara za watu.
Sawa sawa. Na kwenye upande wa baada ya hii Pole Yao, ni kipi ambacho kinakuja sasa hivi kwa watu ambao tayari wameshaanza kuona kwamba kuna vitu viko very advanced kutoka kwako, wategemee nini sasa hivi?
Nilikuwa naongea na producer wangu, tayari kuna nyimbo zimekamilika na nayo stock pia ambayo iko ndani.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo tunafikiria tuachie ipi kati ya hizo baada ya hii project, lakini kwa sasa hivi tunaendelea kuipush kazi iendelee kuwafikia watu tofauti tofauti, maeneo tofauti tofauti.
Sawa sawa.
Kwa nadhani nitakuita tena ama utanitafuta wakati wa kuachia kazi inayofuata.
Mm. Sawa sawa. Tukizungumzia kazi zinazofuata, ulisema kwamba uliandaa albamu nzima kwenye upande wa audio, lakini video pia ulishaandaa, lakini kwenye upande wa video ndo mambo hayakuwa mazuri, kwa hiyo ukaamua kurelease upya. Je, project zinazokuja ni zile za kitambo kile au kuna nyingine kabisa zinakuja sasa hivi?
Nyimbo au wimbo kama wimbo, mi naamini naandika nyimbo ambazo zinaishi.
Mm.
Sawa. Kwa hiyo wimbo hata kama niliandika mwaka jana, nikiwachia leo utakuwa unaendelea tu kutumika. Kwa hiyo ziko nyimbo ambazo niliziandika muda mrefu nitazitoa, na zipo ambazo ni mpya. Mfano hata juzi kama nilivyokuambia, nilikuwa naongea na director na producer, kuna kazi moja ya moto sana ambayo tayari iko mikononi mwangu. Tutaangalia either tuanze nayo ama tuanze na kazi zingine. Kwa kazi ziko nyingi sana brother.
Sawa sawa. Naam. Labda kwa ushauri, labda kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi, kama ulivyosema kwamba hizi nyimbo ni za muda sana ulikuwa umeandika, ni kipi watu ambao wanataka kuingia katika upande huu wa Injili, unawashauri nini, labda kipi ambacho kinaweza kikawasaidia kama wewe ambavyo uandishi wako jinsi ulivyo, kwamba unaweza ukaandika kitu afu kikaishi hata baada ya miaka miwili mbele na ukakitoa ujumbe bado ukawapata walengwa vile vile?
Kwanza watu wasidhani kwamba
Mm.
uimbaji wa gospel unaandika nyimbo wewe kama wewe.
Mm.
Nyimbo anatoa Mungu na nyimbo unapewa wewe kupitia Roho Mtakatifu.
Mm. Yeah.
Yes, kwa hiyo yeyote ambaye Mungu atapita kwake akamwachia nyimbo, amini tu nyimbo yake itakuwa ni kubwa na ataifanya na atafanikiwa, haijalishi ni wakati gani.
Mm. Mm.
Yes, naamini. Kwa hiyo kupitia Roho Mtakatifu ukipata wimbo ukafanyia kazi, na usipuuze sauti ya Roho Mtakatifu,
Mm. Mm.
iheshimu. Nenda studio record, kama ni kanisani kwako nenda imbisha hata kwaya, nyimbo yake itakuwa kubwa tu na watu wataisikiliza, sababu sio nyimbo yako, ni nyimbo ya Mungu.
Yeah. Sawa sawa. Na kwa kumalizia malizia, labda una ujumbe upi kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi kuhusiana na kazi hii hapa ambayo sasa hivi tumeanza kuitazama kutoka kwako ya Pole Yao? Kuna ujumbe gani ambao unataka kuwapa mashabiki na watu wanaokutazama kwa ujumla?
Mi tu niwape pole wale wote ambao waliamini kwamba huu wimbo wa Pole Yao hautatoka, kwa sababu vita ilikuwa ni kubwa sana. Vita ilikuwa ni kubwa sana.
Mm.
Waliamini kwamba wanashindana na wimbo, kumbe alikuwa anashindana na Mungu. Sasa Mungu siku zote hamwachi mnyonge wake aaibike. Mungu awabariki sana.
Sawa sawa. Na hapo kwa kumalizia malizia kidogo, kwa watu ambao umesema kwamba vita ilikuwa ni kubwa sana, hapo hapo labda ungepata nafasi ya kuwaambia watu ambao wanapitia pia changamoto kama ambazo umepitia, lakini mwisho wa siku umefanikisha jambo lako, una kipi cha kuambia watu ambao na wenyewe nao pia sasa hivi wanapitia wakati mgumu?
Kwanza wasikate tamaa, lakini pia wasifanye kama wanafanya wao, wamwachie Mungu afanye yeye. Ukifanya kama wewe, utafanya kama wewe na hakuna kitu kitakachobadilika. Lakini ukimwachia Mungu afanye kama Mungu, utaona mafanikio na mabadiliko makubwa sana. Mwachie Mungu afanye kwa ajili yako. Wewe utafanya kwa wakati wako, lakini kupitia maelezo ya Mungu. Wakati wa Mungu, mwachie Mungu afanye. Huo ndio ujumbe wangu tu kwao.
Sawa sawa. Bwana Brother Boaz, shukrani sana bwana kwa muda wako.
Nashukuru brother, nashukuru sana. Samahani kwa sababu mmenikuta niko sehemu ya usafi.
Ndio.
Yes, lakini nawashukuru sana, nawashukuru sana.